Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na of course vimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanaohusishwa ni macelebrity wakubwa kuweza kutokea kipande cha hapa 255, ambao of course amezidi kuwa gumzo kweli kweli kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. So kuna big issue ambayo inahusu, naweza nikasema moja kati ya familia ya celebrity mkubwa sana ambaye ni female artist kutokea hapa 255, ambaye of course kwenye game ni kama vile amekuja na chachu ya tofauti ambayo of course imezidi kuleta impact kubwa sana katika mziki wake na kumfanya bwana ajikute kwamba anakuwa na impact kubwa sana na kufanya game inazidi kuelevate kila siku. Na huyu bwana si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu bwana, kwenye industry hii ya music amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wamekuwa ni females wenye impact kubwa sana. Tumekuwa tukiona bwana creativity anazoziweka katika ngoma zake, lakini pia performance anaenda kuiperform bwana, inakuwa always ni heavyweight, na tumeweza kuona performance yake ya mwisho ambayo ilifanyika nje kidogo ya hapa 255 ikifanyika pale Comoros, ambako of course mapokezi yalikuwa makubwa na aliweza kuperform katika hali ya juu sana, na hiyo ikakuonyesha dhahiri shahiri kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni artist ambaye ana impact kubwa sana katika industry ya music. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikimface au kimekuwa kikisumbua kwa kipindi cha muda mrefu, na hii ni especially kwenye engo yake ya kimahusiano, kwa sababu yuko na date na moja kati ya celebrity mkubwa sana katika engo ya music naye kutoka hapa 255, ambao of course industry kiujumla, kwa mimi napenda kumuita the door opener kwenye industry. Pia anajulikana kwa moja kati ya jina kubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz au Simba, ambaye of course katika industry ya music mimi napenda kumuita the door opener kwa sababu amekuwa akifungua milango zaidi kuanzia hapa TZ lakini pia na nje ya mipaka TZ, nikimaanisha kwamba kuna soko la ndani la muziki lakini pia na soko la nje la muziki. Soko la ndani la muziki bwana, au music, ni kwamba tunaweza kuona kwamba ngoma ikiweza kuachiwa basi tuna vibe watu hapa hapa Tanzania lakini pia na East Africa. Hili ni soko la ndani, lakini soko la nje basi ni lile global, kwamba ngoma ina hit South Africa, ina hit Africa, lakini pia na duniani kote, bara la Asia, Europe, America na sehemu zingine tofauti tofauti. Na hii tumezidi kuona Diamond Platnumz akifanya hivi, na hii ni kutokana na hasira kubwa ambayo amekuwa nayo kwa kuweza kuiona kwamba kuna nchi kama zile kutoka magharibi kama Nigeria imekuwa ikitusumbua sana katika engo ya music kila siku, na tumekuwa tukiona wasanii kama kina Burna Boy wamekuwa wakijaza maarena makubwa kama zile O2 Arena, kitu ambacho of course kinakuwa kinatupa wivu kwa sababu wote tunaimba music, kwa nini wao wajaze sana nchi za watu kama London huko na sehemu zingine, sisi tusiweze kufanikiwa kujaza? So hii project imeonekana kwamba imekuwa ikimpa stress kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz, na ameweza kuiaccomplish na kuweza kufanya kila kitu bwana kimeweza kuhappen katika same line, na mitikasi yake imezidi kuonekana inazidi kukubali kwa sababu machupa anayoachia inazidi kukubalika kwa asilimia kubwa sana, na tunaona right now show zake pia anazipata nje kwa kiasi kikubwa sana. Na show tarehe 30 August ya mwezi huu bwana, kipande cha Amsterdam, lakini ana show nyingine Sunday ambayo ataenda kuperform huko kote bwana. Komasava, Jeje na show zitaenda kupigwa katika namna ambayo ni za level ya hali ya juu kabisa. So kuna big issue ambayo tukirudi kwenye major issue ambayo imetuweza kutuweka kwenye hii story ni kuhusiana na mahusiano kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ambayo of course yamekuwa akipitia season mbalimbali, na katika season hizi bwana, kuna issue ambayo imekuja kuonekana kwamba wamekuwepo katika kipindi cha muda mrefu katika mahusiano yao, lakini hajaweza kuonekana reaction ya kuweza kupatikana mtoto au kusikika kwamba Zuchu ni mjamzito na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimekuwa kilaise hapo doubts kubwa sana hasa kwa fan base, lakini pia na wale watu ambao wamekuwa wakimzunguka Zuchu na vitu kama hizo, na kumfanya pia ajikute kwa sometimes ana feel inferior kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana yuko vizuri kwenye masuala ya production au uzalishaji, kwa sababu ameshawahi test katika maeneo tofauti tofauti. Ameweza kutest kwa Zari the Boss Lady ambao mimi napenda kuwaita ni wazazi wenza kwa Zari the Boss Lady, ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanashadona ambako huko ana mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior, lakini kwa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto. So watu wengi wamekuwa wakiguess out labda kama Zuchu ndio mwenye matatizo na vitu kama hizo, ndio maana kitu kama hicho kinakuwa hakipatikani. Lakini bwana, imekuja kugundulika kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amekuwa akilifanya ambalo hili ndilo limekuwa akisababisha hii ndoto inakuwa haitimii, na hii ikaweza kumuudhi sana Zuchu kiasi kwamba kuweza kumuelezea mama yake mzazi ambaye ni Mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa, na kujikuta kwamba mamake mzazi wa Zuchu bwana ameweza kutuma ujumbe huu mzito kwa Diamond Platnumz ukiwa dedicate jinsi gani ambavyo amekuwa akihudhunishwa na kukasirishwa kwa kiasi kikubwa sana na vitendo ambavyo Diamond Platnumz inaonekana anavifanya kwa mtoto wake ambaye ni Zuchu, kutokuweza kukamilisha ile ndoto yake kubwa ambayo alikuwa nayo pindi ambapo anaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. So hii bwana imeweza ku raise up attention kubwa sana na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu imekuwa ikisababisha pia idadi kubwa ya watu kuweza kushangazwa na kwamba kwa nini hii couple imekuwa ikionekana tu katika skendo mbalimbali za kuweza kuonekana bado ana date hapo kwenye mahaba mazito na vitu kama hizo, lakini aim ya mahusiano bwana, dakika ya mwisho basi ni kuja kuona mnajenga familia na vitu kama hizo, lakini hilo limekuwa halionekani, na especially katika kusema kulea na nini, Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa sana kuweza kulea mtoto au kumlea pia na Zuchu, kwa sababu tumeweza kuona amempa opportunity ya kuwepo undersigned ya record label ambayo yeye ni mkurugenzi. Ukiachana na hapo pia Diamond Platnumz net worth yake ni takriban kama dola za Kimarekani milioni 13, kitu ambacho kwa Kitanzania basi ni bii za kutosha ambazo yuko nazo. So swala la kumlea mtoto labda na kumlea Zuchu, familia kijumla, ni swala ambalo kwake sio gumu kiasi hivyo, kwa sababu yuko na vyanzo vingi sana vya kipato vya kifedha. So issue ambayo imekuja kugundulika bwana ni kwamba mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ameonekana kwamba ameweza kumpa ushauri Diamond Platnumz wa kwamba right now yuko na wake wenza wengi sana ambao yuko na watoto wake, watoto zao, ambao ukiangalia kwa Zari the Boss Lady, kwa Tiffah na kwa Tanasha, huko kote ana watoto, kitu ambacho of course kinazidi kutengeneza image ambayo inakuwa ni mbaya zaidi kwa mtu anayetakiwa kuja kumpata right now. Inabidi ampate mtu ambaye atakuwa ni sahihi, ambaye huyu ataweza kufunga naye ndoa na kuweza kuingia naye katika mahusiano yale ya kuwa sasa baba na mama, kwa kuwa wameweza kuoana na vitu kama hivyo. Lakini mamake ushauri wake akahitaji mtu ambaye atakuwepo sio celebrity, na huu ushauri inaonekana Diamond Platnumz ameweza kuupokea moja kwa moja. That's why Zuchu ni kama vile amekuwa akinyimwa airtime ile ya kuweza kupewa hii ndoto au kutimiziwa hii ndoto ya kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ni celebrity mkubwa kutokea hapa 255, lakini pia anazidi kuexpand territory yake hata duniani kote kulingana na muziki anaofanya. Kwa hiyo tayari ni kama vile ameshavunja ile kanuni ya kuonekana kwamba ni mtu ambaye ni celebrity, na mamake mzazi ameshauri kwa Diamond Platnumz amuoe mtu ambaye sio celebrity, iwe ni rahisi zaidi kuweza kujenga familia na kuconcentrate katika engo ya music na vitu vyake vingine anavyokuwa anavifanya. Hii ikaweza kumkwaza sana mamake wa Zuchu na kujikuta amemsema sana Diamond Platnumz kwamba hahitaji kuweza kuona mtoto wake akilizwa na swala la kimahusiano for now, lakini pia hahitaji kuweza kuona kwamba kama kipindi chote alichokuwepo hapa kwenye mahusiano ni kama vile alikuwa anamchezea na vitu kama hizo. So ugomvi umekuwa ni mkubwa sana na unazidi kuendelea kuexplore kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.